Nao mwongozo mmoja hapa ambao uliombwa na Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum. Siku ya jana tarehe 25 Mei 2022 katika kikao cha 30 cha mkutano wa saba wa Bunge, kwa maana ya mkutano wa budget, Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo, mbunge wa viti maalum, aliomba mwongozo wa Spika chini ya kanuni ya 76 ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020. Mheshimiwa Bunge, wakati wa kipindi cha maswali na majibu, Mheshimiwa Agnes Hokororo aliuliza swali la msingi namba 267 kuhusu utoaji na upatikanaji wa huduma za afya. Swali lililoelekezwa kwa Wizara ya Afya, ambapo Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel alijibu kwa niaba ya Waziri wa Afya. Waheshimiwa Bunge, baada ya Mheshimiwa Agnes Hokororo kujibiwa swali la msingi, alipata nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza, ambapo aliuliza maswali yafuatayo na nukuu: Mheshimiwa Mwenyekiti, je, ni sheria ipi kati ya hizo sheria 30 inayosimamia wanawake na wajawazito wakati wa kujifungua wanapopata huduma zisizoridhisha? Hilo ni swali la kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili, je, sheria hizo zinaruhusu malipo ya fidia kwa wagonjwa wanaopata huduma zisizoridhisha au zisizo na ubora zinazopelekea athari za kiafya au hata kifo? Naibu Waziri alijibu maswali hayo kama ifuatavyo na nukuu: Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze kwa namna ambavyo anafuatilia wananchi wanavyotolewa huduma za afya katika eneo lake. Ni kweli kwamba kumekuwepo na mambo anayoyasema kwa namna ya huduma ya mama na mtoto, lakini si tu sheria za nchi yetu, taratibu wa nchi yetu na kanuni za Wizara ya Afya zinataka mama mjamzito na watoto chini ya miaka 5 wapate huduma bure. Lakini sasa tunapokuja kujibiwa vibaya, kujibiwa kwa masuala ya fedheha, maana yake kuna sheria za kiutumishi ambazo zipo zimeonesha watu wanaofanya mambo yanayofanana na hayo, lakini kuna sheria za maadili ya kitaaluma ambayo mara nyingi anapopatikana mtu ambaye amekuwa akijibu vibaya akifanya nini, wakati mwingine anapitishwa kwanza kwenye sheria za maadili ya kitaaluma, anawajibika, lakini anaachiwa. Vile vile sheria za kiutumishi zichukue mkondo wake. Mwisho wa anaendelea kueleza, anasema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kama mdau mkubwa kwenye eneo hilo, endelea kutusaidia na kutusaidia kutengeneza ushahidi wa kutosha kuwapata watu wa namna hiyo ili waweze kushughulikiwa kulingana na taratibu na sheria. Asante. Mwisho wa kunukuu. Waheshimiwa Bunge, kutokana na majibu hayo, Mheshimiwa Agnes Hokororo aliomba mwongozo wa Spika akieleza pamoja na mambo mengine kuwa haelewi kwamba ni swali namba 1 au namba 2 kwenye maswali yake ya nyongeza kama yamepata majibu. Hivyo Mheshimiwa Agnes Hokororo akauliza kuwa je, inaruhusiwa kwa naibu waziri kutojibu maswali na kuto kusema kwamba swali hilo nitapata majibu baadaye? Waheshimiwa Bunge, nimepitia taarifa rasmi za Bunge yani Hansard kuhusu majibu ya maswali ya nyongeza yaliyotolewa na naibu waziri, na ni kweli kwamba swali halikujibiwa kikamilifu. Swali halikujibiwa kikamilifu kwa kuwa majibu ya maswali hayo hayaoneshi ni sheria ipi inayosimamia wanawake wajawazito wanaopata huduma zisizoridhisha wakati wa kujifungua na kama sheria hizo zinaruhusu malipo ya fidia kwa wagonjwa wanaopata huduma zisizoridhisha au zisizo na ubora kama ambavyo muuliza swali Mheshimiwa Hokororo alihitaji kufahamu. Aidha, majibu yaliyotolewa hayaeleweki kama ni ya swali la kwanza au ni ya swali la pili. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa Mheshimiwa Hokororo alihitaji kujua kama jambo hili linaruhusiwa au haliruhusiwi kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76, hivyo namfahamisha Mheshimiwa Hokororo ama Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo haliruhusiwi na kwamba naibu waziri alipaswa kutoa majibu ya maswali hayo kwa ukamilifu. Waheshimiwa wabunge, hivyo kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 53 ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2020, naelekeza kwamba swali hilo lipatiwe majibu sahihi kama alivyoyahitaji Mheshimiwa mbunge.
Waheshimiwa Wabunge, na hii ndiyo sababu tunasisitiza maswali ya nyongeza lazima yawe yanaendana na swali la msingi, lakini huyu muuliza maswali ya nyongeza alikuwa ni mwenye swali la msingi, kwa hivyo majibu aliyapata kabla na akaandaa maswali ya nyongeza ambayo naibu waziri alipaswa kuyajibu kwa ukamilifu. Kwa hiyo yatajibiwa upya maswali yake yote mawili ili apate majibu kwa ajili ya wananchi wake anaowawakilisha.